Kitabu chenye haki huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Naam, shukran za dhati kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua Africa TV. Nikusalimie kwa maamkizi bora ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kutufundisha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu hiyo, mimi ni mzima wa afya walilahi alhamdu, na timu nzima ya Africa TV tunamshukuru Allah ameweza kutupa afya njema, na hivi tunavyokuambia tayari tupo katika majukumu ya kuhakikisha wewe unaweza kupata kile kilichokuwa bora. Kama ilivyokuwa ada, Africa TV ni mwongozo wa maisha, ndilo ambalo tunalisisitiza kila siku. Nasi kwa kulitambua hilo, kwa Ramadhani ya mwaka huu 1447 tumeamua tena kukuletea kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Unafahamu kwa Ramadhani zilizopita tumeshalifanya hilo, na kwa mwaka huu pia, na vipindi kadhaa vimeshapita, bado tunaendelea na kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Mara ya mwisho wakati tunaagana hapa tulikuwa katika haki na wajibu wa mke na mume katika ndoa, na leo tunaliendeleza hilo kwa sababu bado kuna haki na wajibu ambavyo Sheikh Muharram Waita hajavigusa, lakini leo tumeona tuviendeleze kwa sababu ni sehemu ambayo ina matatizo mengi. Ukisikia kuna migogoro mingi ya ndoa, basi ni kuna haki ya mtu imevunjwa au kuna mtu atimizi wajibu wake. Sasa kwa kulitambua hilo, tumeamua tulete katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kuona kuwa utulivu upo wa kutosha. Sheikh Muharram, leo nianze kukusalimia na wewe. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi Sheikh.
Shaibu, alhamdulillah.
Tumekutana tena.
Naam.
Kipindi kilichopita hapo ulitukumbusha jambo zuri la kumaliza kulipa mahari.
Mahari.
Nimelifurahia kwa sababu na mimi umenikumbusha pia.
Ndio.
Mwaka wa 10 huu kuna binti wa watu sijampa hela yake. Alhamdulillah umenikumbusha na mimi.
Naam.
Tumekutana tena leo, lakini Sheikh, bila shaka haki na wajibu hatujamaliza. Na nilikuomba ruksa, akanambia leo Allah kutujalia tutaendelea nazo. Nikupe nafasi wasalimie, kisha moja kwa moja Sheikh uweze kuingia katika mada tuweze kupata faida. Karibu.
Naam, tunashukuru kwanza kwa kunikaribisha, lakini pia niwasalimie watazamaji wa Africa TV kwa kuambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Tuingie moja kwa moja katika kile ambacho ulichokianza kipindi kilichopita, kwa maana haki na wajibu kwa wanandoa, kwa mke na mume.
Naam, mimi nafikiri tuendelee kutaja haki. Leo tutagusa kipengele cha haki za kimaadili.
Sawa.
Wanaita haki za kimaadili na za kisaikolojia au za kinafsi. Alhuququl ma'nawiyya wan nafsiyya kwa lugha naam.
Alhuququ. Alhuququ.
Hizi haki nazo zina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya ndoa, na ndio zile ambazo hata kina baba Kiruwasha kila siku wanapiga kelele ni kwenye haki hizi.
Kina Sheikh Moso.
Kina Dimoso, kina nani. Jambo la kwanza katika haki hizo tunakuja katika ile mahusiano mema, almuashara bil ma'ruf, mahusiano mema.
Almuashara bil ma'ruf.
Yani mbali na haki zile za mali, umempa mahari yake, unampa chakula chake, unampa, lakini kuwe na mahusiano mema. Isiwe kwa sababu wewe ndio unamlisha, wewe ndio unamvisha, basi inakuwa ni ujeuri tu ndani, kumtukana yeye, mwanamke kama mtumwa, mwanamke anapigwa, mwanamke ana nini.
Mwanamke anakuwa kama mtumwa.
Sheikh Ayubu, kuna vitu wallahi wakati mwingine unavipata mpaka unajisikia vibaya. Kuna siku moja mimi niliwahi kutoa muhadhara sehemu, kuna mama mmoja alisimama kuuliza swali, alijaribu kuliuliza lile swali kama kawaida tu, lakini mwisho ikabidi aje azungumze waziwazi kwamba linamuhusu yeye.
Likamshinda.
Sasa mimi napigwa kila siku na mume wangu kwa bakora kabisa, mume anashika bakora anapiga mpaka yani, tena anasema napigwa wakati mwingine mbele ya watoto.
Subhanallah. Du.
Sasa hali kama hii ni hali gani?
Na ni mtu mzima mama.
Hii sio mtu mzima ndio. Hii sio muashara alhasana au almuashara bil ma'ruf. Haya sio mahusiano mema ndani ya ndoa. Hata kama umempa nini huyo mwanamke, umempa magari, umempa sio vitu gani, yani haitakiwi kuishi naye kama mtumwa, kama ng'ombe, kama mbwa ndani ya nyumba. Hapana, mwanamke uishi naye kama binadamu mwenzako, Muislamu mwenzako, ye ana karama yake, ana heshima yake.
Karama.
Sawa eh?
Naam.
Ana heshima yake kama mwanadamu, ana heshima yake kama Muislamu, ana heshima yake kama mkeo, ana heshima yake kama mama wa watoto wako.
Zote hizi.
Haya yote lazima uyachunge katika kuishi naye.
Sitaki kukaa sana hapo, utakuja kuniuliza kama kuna vitu vya kuniuliza, lakini kinaingia kile kitu ambacho tunafikiri tulikitaja katika utaratibu mwingine, ihtiram almutabadil, ile kuheshimiana ambayo inaungana na aya ya juu tuliyozungumza.
Sawa.
Muashara unaunganisha na swala la kuheshimiana, kwamba moja katika haki za mwanamke ndani ya ndoa yake anatakiwa kuheshimiwa. Kuna watu wanakuambia mwanamke hahitaji heshima, mwanamke hahitaji mapenzi.
Nahitaji mapenzi tu. Mwanaume ndo tunataka heshima.
Mwanamke ndio anataka heshima. Hapana, hata mwanamke naye anatakiwa kuheshimiwa ndani ya nyumba yake. Lakini pia kuna swala la usalama wa kinafsi, yani awe asalimike kinafsi. Kinafsi ndio bado tunarudi kule kule kwenye muashara, kwa maana mwanamke akikaa ndani ya nyumba yake nafsi yake iwe imetulizana, asiwe wakati wote ana wasiwasi kwamba time yote huyu jamaa atakuja kuingia, sijui leo atakuja na lipi.
Shekhe, na kuna wanaume wakiingia ndani ya nyumba, mke watoto wanajua kwamba baba fulani kaingia.
Sasa hilo
Mtoto anakimbia ndani, mke anakimbia ndani.
afadhali wajue kwamba kweli ataingia baba, lakini ataingia na zuri, wawe na hamu baba aje.
Wawe na hamu, shauku ya kumsubiri baba.
Lakini mama anajua tu jamaa anakuja, hata sijui leo atakuja na kitu gani, atakuja na maudhi gani leo, leo nitanyanyaswa kwa staili ipi, hajui mtu. Kwa hiyo wakati mwingine hata kukosea kunasababishwa na hiyo hali, kwa sababu ya kutengeneza mazingira ili asije akaja akavunjiwa heshima, anaweza kufanya vitu mpaka akakosea tena.
Sahihi.
Sawa bwana. Kwa hiyo mwanamke lazima awe na amani ndani ya nyumba yake, na amani inajengeka kutokana na kuheshimiana.
Sahihi, sahihi.
Mnaheshimiana, kila mmoja anamheshimu mwenzake, na kama tulivyohimiza pia katika baadhi ya maeneo, tuwe tuna tabia ya kuzungumza, maongezi.
Maongezi yani.
Yani ikiwa mambo yenu mnayazungumza inakuwa ni rahisi sana kuelewana na kutoudhiana.
Kuna wanandoa shekhe hawaongei, hawazungumzi.
Kuna wanandoa hawaongei. Wakati mwingine inaweza katokea Bwana Ayubu, wewe au hata mkeo, sisi ni wanadamu, unaweza wewe ukafanya jambo kuta mkeo ukakupandishia sauti ya ajabu mpaka ukashangaa, mwanamke vipi leo?
Sahihi. Ni hili hili au kuna jengine?
Sasa hili mwanamke anatakiwa akishalifanya, akishatulia sasa, akili yake ikirudi, arudi kwa mumewe, ambaye mume wangu nisamehe bana, pale hata mimi sikujitambua bana. Na wewe mume hivyo hivyo. Lakini sisi ndio tunajifanya hatuombi msamaha.
Mwanaume ombi msamaha.
Yaani wewe kabisa umekwenda umempandishia mkeo sauti, wakati mwingine pengine mbele ya watoto au mbele ya watu wengine, hata wengine ni majirani au wageni wamekuja nyumbani, ukapandisha sauti, unampandishia mkeo pengine kwa jambo ambalo limekukera mbele yako, na wewe ni binadamu umeshindwa kujizuia, ukamtolea mwenzako sauti kama hiyo.
Ngumu ngumu.
Hebu ukirudi, akili yako ikirudi, hebu rudi kwa mkeo, mwambie mke wangu, mimi nimekosea pale, nisamehe.
Wanaume wengi shekhe neno msamaha hawalitamki.
Na Sheikh Ayubu, watu hawajui tu, lakini moja katika vitu vinavyompandisha mtu kwenye maisha ya ujumla, sio nyumbani kwako tu kwa mkeo, popote pale, ni kuomba msamaha.
Hata katika maisha ya kuamiliana na watu.
Hata katika maisha ya kuamiliana na watu, ukijua kumuomba mwenzako uliyemkosea, kujua kuomba msamaha, wallahi Sheikh Ayubu utaishi kwa heshima kubwa sana. Lakini watu hawajui. Kuna mtu anahisi kumwambia mwenzake samahani, anahisi kama vile kafanywaje. Samahani ndio
Anaona kama udhalili yule. Yaani mimi nikuombe msamaha wewe.
wakati wazee wetu kusema samahani ndio uungwana wenyewe. Bora tu uwe na uhakika kwamba umekosea. Na watu wa namna hiyo, kama hajakosea hatamki hilo neno hata siku moja. Hata umsimamie na panga, hata umsimamie na panga.
Haliji mpaka akosee.
Yaani aseme samahani wakati hajakosea, hawezi.
La, kwa hiyo kuna wengine wanatamka samahani kwao ni kawaida lakini hamaanishi. Yaani umeona umeniambia huo mfano shekhe, wazee wetu wa zamani. Atamki samahani mpaka aone amekosea.
Ndio.
Lakini kuna mtu hata kama yeye hajakosea, hajakosewa anasema samahani. Manake haimaanishi.
Haimaanishi, inakuwa pia haina uzito. Unaomba samahani, umekosea nini?
Nisamee basi. Kuna ile nisamee basi ya kuomba hata kwa wanandoa. Nisamee basi, nisamee.
Nisamee basi. Yaani sasa nisamee basi maana yake nini?
Yaani manake mradi yaishe tuendelee na mambo mengine.
Hizo ni haki tatu za kimaadili na za kinafsi au za kisaikolojia. Lazima mwanamke ajihisi kwamba ana mtu anayeishi naye kwa wema. Mwanamke ajihisi kwamba kuna mtu anayemheshimu. Mwanamke ahisi kuna mtu kwamba kwake ni salama. Haya mwanamke akiyapata, Jua hizi ni moja katika haki zake ambayo ni wajibu wa mume. Tengeneza mazingira ya kuishi kwa wema ndani ya familia yako. Tengeneza mazingira ya kuheshimiana baina yako wewe na mkeo. Tengeneza mazingira ya kumfanya mkeo aishi kwa amani. Yani afikiria hasa mume wangu atarudi saa ngapi leo, kwa sababu anajua hata kama ikitokea amekosea, basi pia kule kuambiana kuna kuambiana kwa heshima.
Kwamba maisha yataendelea kwa utulivu tu na raha,
Na kuambiana kwa heshima sio kwa maana hutolaumiwa. Mume anaweza kumlaumu mke wake, tena kumlaumu kwa wakati mwingine kwa ukali, na mke pia anaweza kumlaumu mumewe tena kwa ukali, lakini kwenye mazingira ya heshima, kwenye mazingira pasipo kutoana akili wala kutukanana.
pasipo kutoana akili wala kutukanana. Tayib.
Sawa.
Tayib.
Tena watu wakati mwingine sisi tumeishi na wazee, utakuta mtu anamuita mwenzake, hebu njoo. Watu wanaingia ndani, jua tayari kimewa, kuna mmoja kaharibu hapo. Watu wanaenda kuambiana ndani, wanakwenda kuambiana, wakitoka
Kama akijatokea kitu.
aiwa, nyinyi watoto mmebaki tu kuona hao wanakwenda kuzungumza nini, lakini hayawahusu.
Lakini watoto wa siku hizi wanajua kabisa mama leo kanuniwa na baba au baba leo kanuniwa na mama.
Ewa, mtu anaweza kwenda kupigwa vibao jikoni, anapika, watoto wake wamemzunguka hapo, anapigwa hapo hapo. Hii sio
Au watoto wanamtaka, yani mamako kashanchefua na wewe leo usinivuruge kabisa.
lakini hiyo sana iko kwa kina mama hiyo.
Hiyo
Mama akishaudhiwa na baba, basi watoto wakae mbali.
Na taarabu za vijembe zitapigwa siku hiyo. Zitaimbwa kweli kweli.
Tuingie kwenye haki za kisheria.
Sawa, kabla kuingia kwenye haki za kisheria tuende mapumziko, alafu tukirejea hapa tutaingia katika haki za kisheria.
Naam. Inshallah.
Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia Sheikh, linalofuata sasa ni moja kati ya jambo zuri sana, manake haki za kisheria. Kwa hiyo usiondoke hapo ulipo, tunahakikisha hizi ndoa zetu tunakwenda kuzikumbusha, tunazimwagilia maji kwa maana ziendelee kuwa nzuri. Kama kuna ndoa inalegalega, basi kwa kupitia kipindi hiki inshallah tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndoa iweze kuwa imara na maisha yarudi kama zamani. Tunakwenda mapumziko mafupi sana ambayo yanakuweka wewe sawa, alafu tukirejea hapa tutaendelea katika mada yetu nzuri leo, wajibu na haki kwa wanandoa, katika kipindi chetu kizuri cha Qur'ani na Maisha. Mapumziko mafupi, alafu
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunijaa moyo.
katika kumalizia dakika 30 hizi nzuri katika siku ya leo ambapo Sheikh Muharram Waita wakati anakwenda akanipenyezea kwa kuniambia tumalizie haki za kisheria. Nikamwambia hapana, tumekupa muda wewe kwa ajili ya kwenda kuangalia futari huko ama daku, mambo yamekaaje huko. Sasa tumerejea hapa kuhakikisha tunamalizia sasa haki za kisheria. Sheikh, sasa tuingie katika haki za kisheria, bahari yako ya kuogelea hiyo. Unajua hapo utaogelea sana Sheikh, ndio mahala pako hapo.
Naam, asante.
Karibu Sheikh.
Haki kwa sababu tumezigawanya kwenye vipengele vipengele, hatutakuwa na mazungumzo marefu.
Vipengele vile sawa.
Nafikiri haki za kisheria kuna suala zima la uadilifu. Uadilifu ili ni jambo la kisheria ndani ya ndoa, na mwanamke anastahiki haki hii ya kufanyiwa uadilifu, hasa hasa pale watakapokuwa ni zaidi ya mmoja. Haki moja katika haki za kisheria za mwanamke ndani ya ndoa yake ni uadilifu. Sema uadilifu hasa hasa pale inapokuwa wako zaidi ya mmoja, kwa sababu kama tulivyosema katika baadhi ya vipindi kwamba uadilifu hauangalii kwamba lazima kuwe na vitu viwili. Hata kitu kimoja pia unaweza ukakifanyia uadilifu au ukakifanyia dhulma, hicho hicho kimoja, kwa sababu uadilifu kinyume chake ni dhulma.
Kwa iko kimoja.
Sawa eh? Ukimfanyia mtu dhulma, maanake hukumfanyia uadilifu. Sasa mwanamke kwa mfano ana haki zake zimetajwa, alafu huyo humpi, maanake huo sio uadilifu, ni dhulma, umefanya kinyume cha uadilifu.
Ni dhulma maana yake.
Lakini uadilifu unadhihiri zaidi na unaangaliwa zaidi pale wanapokuwa wanawake sasa ni zaidi ya mmoja ndani ya ndoa hiyo.
Zaidi ya mmoja.
Sasa inakuwa huyu unampa hiki, yule humpi hiki. Maana yake ni kwamba yule unamfanyia dhulma kwa sababu humfanyii kama unavyomfanyia mwenzake. Na uadilifu kama tulivyosema mara kadhaa Kwamba uadilifu ni kumpa mtu haki anayostahiki kuipata. Hiyo ndiyo uadilifu, na sio uadilifu kufanya sawa sawa au sawa kwa sawa, ambao watu wengi sana wanaangalia kwamba uadilifu ni sawa kwa sawa, ni ile sawa kwa sawa, japokuwa tunasema kwamba yani wakati mwingine uadilifu unalazimisha sawa kwa sawa, lakini sio kila kwenye uadilifu kuna sawa kwa sawa, inategemea.
Ambao wengi sasa tunadhani kufanya sawa kwa sawa. Sawa kwa sawa. Inategemea.
Kwa hiyo mtu akiwa na mke zaidi ya mmoja ajichunge sana, apange namna atakavyofanya uadilifu baina ya wake hawa wawili au watatu au wanne, na hili ndiyo sharti kubwa la kuoa mke zaidi ya mmoja, uadilifu.
Uadilifu.
Na Allah amepachika hapo hapo kwamba mkiwa sasa mnaogopa, sio mkiwa hamfanyi uadilifu, ikiwa mna hofu kwamba hamtofanya uadilifu, bakini na mmoja.
Baki na mmoja.
Bado hujaingia kwenye kutofanya uadilifu, hofu tu basi baki na mmoja. Kama kila ukijiangalia, mimi sijui kama uadilifu nitauweza, wewe bwana, wakiwa wawili huwawezi.
Na huo uadilifu Sheikh ni katika kila kitu.
Katika kila kitu kinachohusu wale wanawake
Yale ambayo ulitufundisha mwanzo katika zile haki zao.
zote. Lakini sasa ndio hapo tunasema uadilifu ni kumpa mtu anachostahiki. Sawa eh? Inawezekana tumetoa mifano mara nyingi, wanawake wawili, mmoja kwa mfano tuje kwenye mavazi, mmoja yeye anapenda mavazi yake kwa ya vitenge, mwingine anapenda mavazi yake yawe vitambaa vya kawaida.
Vitambaa vya kawaida.
Sawa eh? Sasa unapompa pesa huyu au unapomletea vitenge huyu, yule ukampelekea vitambaa, huwezi kuambiwa kwamba wewe umefanya dhulma, wewe umefanya uadilifu, kwa sababu huyu yeye anataka vitenge, huyu anataka vitambaa.
Kila mtu umempa anachokipenda.
Kila mtu umempa anachokitaka. Sawa bwana.
Ukimlazimisha kitambaa avae kitenge,
Hapo sasa unaleta matatizo.
umebeba matenge yako na wakabidhi wote.
Au inawezekana kwenye chakula, kwa mfano, kuna mwanamke yeye kila siku anataka kula ugali. Hii habari ya chapati chapati sijui nini hataki kabisa wewe kusikia bwana.
Wala sio vitu vyake.
Na yeye ukimpelekea dagaa ndio umemfikisha. Oh bwana mimi. Sawa. Yaani ukimpelekea nyama kwamba sasa nyama ya nini bwana? Sawa. Sasa isikufanye kwamba huku kunakotakiwa nyama siwezi kupeleka nyama kwa sababu huyu huku anataka dagaa. Hapana.
Tena unasema mwenzako nikimpa dagaa anafurahia kabisa. Wewe vipi bwana?
Lakini sasa ikiwa mko katika hali ya kawaida na wewe ndiye unayepeleka bila kupewa maagizo na wao wenyewe, huku ukipeleka nyama na huku ukipeleka nyama, dagaa dagaa.
Dagaa dagaa.
Lakini maisha sasa hivi mara nyingi, hasa tunavyoishi kwenye ndoa, bwana, pesa yako ya chakula ya pesa yako ya chakula hii.
Wao ndo wanaamua.
Mtu mwenyewe huyo akiamua kwenda kununua dagaa, aenda kununua dagaa, huyo anaenda kununua nyama, aenda kununua nyama.
Almuhimu ulichoacha huku na huku ukiacha. Au inategemea na familia sasa.
Inategemea na familia. Huyu umpe kinachomtosha na huyu umpe kinachomtosha kulingana na familia.
Usilazimishe 30,000 ya huku utoe 30,000 ya huku. Pengine huyu ana watoto watano. Oh, nimeelewa vizuri sasa.
Huo ndio uadilifu. Sasa uadilifu huo mara nyingi unakuja katika masuala ya ukewenza, lakini kuna uadilifu wa mke mmoja kama tulivyosema, kuzile haki zake kumpa. Usipompa naye umemfanyia dhulma badala ya kumfanyia uadilifu.
Uadilifu. Maana kuna haki ya mtu utakuwa umeidhulumu.
Naam. Katika haki za kisheria kuna ile haki ya istimtaa, haki ya kustiriana. Hizi haki ngumu hii.
Hiyo ikoje Sheikh? Haki ya kustiriana.
Si hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wanawake ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi. Vazi maana yake wanawake ni vazi kwenu kwa maana wanawastiri, na nyinyi ni vazi kwa wanawake kwa maana nyinyi mnawastiri. Hii ni moja katika haki za kisheria kwamba mume umstiri mkeo kama ambavyo yeye anatakiwa akustiri wewe. Kila mmoja astiriwe, astirike. Si unanielewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Na watazamaji mimi najua wananielewa, sababu ni watu wazima tunaozungumza nao.
Wanakuelewa vizuri, sina shaka nao. Ukiona elewi ujue maongezi sio ya kwake.
Hii ni haki katika haki ambazo natakiwa mwanamume aziangalie. Sasa haki hii ina mazingira mengi sana, ina mambo chungu nzima humo ndani.
Na ni ngumu.
Ni ngumu ndio, Kwa sababu wakati mwingine inawezekana ule uwezo aliokuwa nao mwanamume wa kustiri sicho kiasi kinachohitajika kwa mwenzake ili astirike. Sawa eh? Kwa hapa panahitajika
Sasa ikiwa hali ikiwa hivyo inakuwaje?
mwanamume ajiongeze. Mwanamume ni kujiongeza tu. Kuna vitu unaweza ukavifanya mpaka mwenzako akafikia kutosheka.
Okay. Maana kuna sehemu
Na mwanamke naye pia ajiongeze mpaka, kwa sababu shekhe, kwanza stara ukiangalia hii stara inayozungumzwa sio jambo zito sana, isipokuwa kuna ile raghba, tunasema raghba. Raghba ni yale mapenzi ya mtu kwamba jambo hili nikilifanya nataka nifike hatua fulani, lakini inawezekana hiyo hatua pengine mtu hafikii, lakini anapata kiasi ambacho kinaweza kikamfanya asihitaji zaidi.
Zaidi.
Kwa hiyo hili ni swala ambalo huwa haliwezi kuambiwa kwamba mpe mkeo kiasi fulani au mpe mumeo kiasi fulani. Peaneni nyinyi, jengeni mazingira ya kila mmoja astirike,
Manake aridhike.
aridhike.
Lugha rahisi ni kuridhika. Huku ngoja huku unasoma Bakara, huku inatainaka.
Mimi nasema kustirika bwana.
Una wawili hapa.
Ili mradi watu waridhike, ili mradi astirike.
Haijalishi urefu wa namna gani unaotumia.
Hapana, kwa sababu na hapo ndio kwenye uadilifu ambao watu wanaona ni usawa. Sawa eh? Kuna mwingine huku anaweza akawa anastirika kwa kiasi hiki, lakini kuna mwingine anaweza akastirika kwa nusu ya hiki kiasi akawa amestirika. Swala wewe umstiri huyu na umstiri huyu, wote kila mmoja astirike, asitafute nguo nje.
Nguo yake iwe wewe.
Naam.
Mtazamaji umenielewa? Umemuelewa sasa?
Na haya ni mambo ambayo yanasumbua sana kwenye swala la uadilifu. Maswali ni mengi sana.
Napokea simu nyingi sana.
Ewa, maswali ni mengi sana. Kwa hiyo kwa sababu kuna vitu vingine vinarudi kwa watu wenyewe, ili mradi tumeshaambiwa wewe umstiri mwenzako na mwenzako akustiri wewe. Uwanja huo uko wazi, mnastiriana kwa namna gani?
Ni nyinyi kuona mnastiriana kwa namna gani. Waweza kusema watu wastiriane hivi, kumbe wao wenyewe kustiri, mtu ili astirike ni hivi kama unavyosema.
Ewa, ili mradi tumchunge mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kustiria, msivuke.
Msivuke.
Naam. Haki nyingine ya kisheria namalizia ni kutomsababishia madhara mkeo.
Naam.
So tunazungumza haki za mke hapa eh? Mwanamume asimsababishie madhara mkewe. Hii neno ni neno la jumla. Chochote kinachohesabika ni madhara kwa mwanamke, mwanamume hutakiwi kukifanya. Sasa wewe hesabu tu, kuna vitu gani ambavyo vitakuwa ni madhara. Kuna madhara kwenye nafsi yake, kuna madhara kwenye mali zake, kuna madhara kwenye kustiriana, kuna madhara kwenye nini. Kila ambalo ni dhara kwa mwanamke huyu halitakiwi, wajibu kujichunga na kujiepusha nalo, usije ukamdhuru.
Ni wajibu wako wewe kuchunga mwanaume.
Na hivi ndi vitu ambavyo mara nyingi ndiyo mashtaka yaliyopo kwenye ndoa zetu. Yaani ukiangalia mashtaka yanayokuja mara nyingi itakuwa mwanamume anamsababishia madhara mkewe, ama anamdhulumu mkewe, yani vitu kama hivyo. Haki, baadhi ya haki hazipati mwanamke, lakini madhara ni mengi.
Zinavunjwa
Na mwanamke, ukisikia mwanamke amefikia hatua sasa anakwenda sijui BAKWATA, anakwenda sijui wapi kwenda kutafuta kujivua, maana yake tayari ameshaingizwa kwenye madhara.
madhara.
Ni ngumu sana, yani labda mwanamke awe mfedhuli kwelikweli, yani wanawake wastahimilivu sana.
Tena wanawake wastahamilivu mno.
Yani kuna wengine wana matatizo wengine wana shida. Kuna kesi shekhe, wakati mwingine unazipata mpaka yani unatamani huyo mume ukamtafutie dadako umletee.
Mpaka mwenyewe unashika kichwa kwanza hii. Ngumu.
Yani jinsi yeye anavyofanya mambo mazuri na anavyofanyiwa yeye, yani usema huyu mtoto wangu angekuwa mkubwa mimi ningemuozesha huyu.
Na anaotendewa. Yani mrejesho ni tofauti.
Sasa kuna wanawake wengine wako hivyo shekhe. Kwa hiyo haya madhara kote kote, lakini wanaoongoza kufanyiwa madhara ni wanawake.
Asilimia kubwa.
Asilimia kubwa wanawake wanadhurika sana sana sana,
Kwa hiyo maana yake ni hii haki ya mwisho hii ni maana kuhakikisha wewe mwanaume wajibu wako kuhakikisha mkeo hadhuriki kwa namna yoyote.
hadhuriki kwa namna yoyote ile.
Shukrani sana Sheikh, ndio tumeichukua hiyo.
Naam.
Maana kipindi kijacho sasa tutakuja kutazama haki
Haki nyingine za kijamii.
za kijamii.
Naam.
Hizi ni za wanawake tu Sheikh.
Za wanawake tu hizo.
Haya, mtazamaji wa Africa TV, tukushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi. Kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Tumefikia mwisho kwa leo, lakini kama ambavyo umemsikia Shekhe, tunakuja kwenye haki za kijamii. Shekhe ni mtaalamu wa sheria, amezigawa katika mafungu mafungu. Sasa kipindi kijacho inshallah tunakuja kwenye haki za kijamii. Hizi ni za wanawake tu ambao ni wajibu wa mwanaume. Shekhe, niko sawa?
Kabisa.
Niko vizuri. Kwa mtazamaji, tutaonana tena Allah akitujalia muda na wakati kama huu. Endelea kutazama Africa TV, kwani Africa TV ni mwongozo wa maisha. Ramadhan Karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.